Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumaini ni wazima wa afya kabisa na ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Leo tunawaletea masuala ya matunda na kuwaeleza wale ambao hawajui kuwa matunda yanasaidia kitu gani. Kama ufahamu, matunda ni tiba, ni tiba ambayo inasaidia sana kuepukana na maradhi mbalimbali. Mfano kama tukianzia na tunda ambalo linaitwa hepo, ni tunda ambalo kama ni tunda sawa, lakini wengine wanalichukulia kama ni tunda la upendo, lakini tunda hilo linatibu maradhi mengi sana. Tukizungumzia machache, maradhi hayo mengine ni figo, kusafisha figo. Mfano figo ikiwa ina mchanga ndani, basi ukiwa unakula epo, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakuta yale maradhi hata ukienda kupima hospitali yaani hakuna tena, wala hutosikia tena kwamba figo ina mchanga. Lakini vile vile inatibu tena na maradhi mbalimbali, labda UTI na kadhalika, kuweka tumbo vizuri. Na wengine labda kuna wakienda maktaba haja kubwa inakuwa ni ngumu, basi hili inalainisha. Na tukitoka katika hepo tunaenda kwenye matunda ambayo ni ndizi. Ndizi inasaidia sana katika UTI na vile vile ndizi inasaidia maradhi mengine pia kadhalika. Tukienda katika tikiti maji, tikiti maji nayo inasaidia sana maradhi mbalimbali sana. Na vile vile na matunda ambayo ni mfano parachichi, nayo vile vile inasaidia maradhi mengi sana, tena mengi mengi mengi, na kukupa vitamini ya hali ya juu. Na matunda ambayo mfano nanasi, nanasi nayo inaongeza maji katika mwili. Kwa hiyo watu wengi huwa hawapendi kutumia hivi vitu, hawapendi kutumia matunda bila kufahamu mpaka washauriwe na madokta. Lakini mimi nasema kwamba wewe hebu jaribu kutumia matunda, utakuta maradhi mbalimbali wala hayakusumbui, wala ya tumbo hayakusumbui kwa sababu ya matunda unayotumia. Kama utakuwa na maswali sana ama kuna mambo mengine utakuwa unahitaji ili uzidi kufahamu, basi nicheki katika namba yangu hiyo ambayo inapita hapo ya, ila usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare katika channel ya Tabibu Ramadhani. Karibu sana.